Nitaka tuzungumze kidogo hapa kwamba kuna mindset, kuna mitazamo, kuna mindset fulani ambazo watu wanakuwa nazo, na mara nyingi mindset hii inakuwa na ndani ya watu ambao wana nafasi ya uongozi. Mindset ambayo inaitwa Messianic Complex. Messianic Complex ni aina ya mindset ambayo mtu akiwa nayo anaamini kwamba yeye ni kama vile amekuwa mwokozi wenu. Amekuwa mwokozi kwa maana kwamba ana majibu yote ya matatizo yenu. Ni kwamba mtu mwenye hiyo mindset anadhani kwamba yeye amekuja kuwasaidia nyie. Yaani yeye ni msaada kwenu. Kwa hiyo anataka mjue hivyo kwamba yeye ni ndio mwokozi, yeye ndio amekuja kuwasaidia ninyi, na kwamba yeye ana majibu yote. Kwa hiyo ukiwa na kiongozi ambaye ana hiyo mindset, ana mtazamo huo, watu wa viongozi wa jinsi hiyo au watu wa jinsi hiyo ni watu ambao ni wagumu sana kuwashauri. Huwezi ukawashauri. Unamshauri nini sasa? Kwa sababu yeye anaamini kwamba ndio ana majibu yenu. Yeye ndio ana majibu, yeye ndio mwenye kutatua matatizo yenu yote. Yaani hakuna shida ambayo nyewe mtakuwa nayo ambayo yeye hawezi akaitatua. Ndivyo wanavyodhania. Na kwa hiyo msingi mkubwa wa mindset hiyo ni pride na arrogance. Ni kwa jumla ni kiburi. Yaani ni kiburi. Na watu wa jinsi hiyo, ndugu yangu, nataka nikwambie ni kwamba huwezi ukawashauri. Unamshauri nini? Yaani kwanza hata ukianza kuelezea jambo lako anaona kama vile unampotezea muda, kwa sababu yeye ndio anajua kila kitu. Sasa unamshauri nini sasa? Yaani atakwambia, yani sasa unataka kunielezea nini? Una nini cha kuniambia wewe wakati mimi ndio na majibu ya kukusaidia wewe? Sasa kiongozi wa jinsi hiyo ni mgumu sana. Kiongozi wa jinsi hiyo unaweza kumkuta hata baba mwenye nyumba yuko hivyo. Na yeye si ni kiongozi. Baba mwenye nyumba yuko hivyo, unaweza kukuta hata mama mwenye nyumba yuko hivyo. Inaenda kote. Unaweza kukuta mwalimu mkuu wa shule ya msingi au sekondari au mkurugenzi au meneja au waziri au raisi au mfanyabiashara mkubwa. Yaani yeye anaamini kwamba yeye ndiye anayejua kila kitu, na kwa hiyo mmepata bahati kumpata yeye. Nasikia? Yaani dunia hii nataka nikwambie ina watu hujawahi kuona. Hujawahi kuona. Kuna watu wengine ni wagumu, yaani huwezi hata ukamsaidia. Unaona sasa? Kwa hiyo nizungumze hivi kwa kumaanisha kwamba wale ambao wanashika nafasi yoyote, unaposhika nafasi yoyote, tambua kwamba wako watu wengine wanaweza wasiwe na nafasi hiyo na pia wasiwe na pesa pengine kuliko kama wewe, lakini wana wisdom. Unaelewa? Wana hekima fulani ambayo inaweza kukusaidia katika nafasi yako ya uongozi. Kule kwenye Biblia kule kuna maskini mmoja ambaye aliwaokoa kwenye mji mzima. Alikuwa maskini. Ule mji umezingirwa, uko katika hali ya kupigwa. Lakini alipotoa ushauri, ule ushauri ni kama vile waliudharau, lakini baadaye ukawasaidia. Unaona, ukawasaidia wakatoka katika ile shida, lakini hawakumpa heshima yake kwa sababu alikuwa maskini. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza asiwe na elimu kama ya kwako, lakini ana hekima fulani ambayo Mwenyezi Mungu amemkirimia. Kwa hiyo ni vizuri kuwasikiliza watu mbalimbali. Sasa ili uweze kufanya hivyo, na hasa ukiwa kiongozi, inahitaji moyo wa unyenyekevu, kutambua ya kwamba wewe ni mwanadamu na kwa hiyo hujui mambo yote. Anayejua mambo yote ni Mungu. Sasa ukifika hapo itakusaidia sana. Na kwamba wewe hata kama ni kiongozi unajua kwa sehemu, kwa sababu wanadamu, Biblia inasema tunafahamu kwa sehemu. Yaani una kipande fulani unakafahamu, na mimi nakaa kwangu na yule anakaa kwake, inazunguka hivyo na hivi na hivi. Kwa hiyo ili uweze kunufaika lazima usikilize na wengine. Na kile ambacho Mungu amefanya, amefanya makusudi kabisa, hakupi kila kitu. Kuna vitu vingine Amewapa watu wengine. Kwa hiyo lazima unyenyekee ili ujifunze kwa watu wengine. Sasa mbaya sana ni kwamba watu wakishapata nafasi za uongozi huwa wanafika katika pointi ambapo wanadhania kwamba wao tayari wanajua kila kitu. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Lazima ukubali ya kwamba wewe sio Mungu, ni Mungu peke yake anayejua kila kitu. Lakini wewe kama mwanadamu unajua sehemu ndogo, una sehemu tu fulani ambayo unaifahamu, yani hauna kitu kizima, una kasehemu katika kitu. Kwa hiyo sehemu nyingine imewekwa kwa yule, na sehemu nyingine kwa yule, na sehemu nyingine kwa yule. Kwa hiyo ili upate ile sehemu ambayo kwako haipo, si inabidi unyenyekee ili ujifunze kwa wale. Sasa ile inataka moyo unyenyekevu ambao kwa bahati mbaya sana katika nchi zetu za Afrika watu wengi moyo ule hawana. Kwa sababu wao wanadhania kwamba akishakuwa kiongozi basi ni kama vile sasa amepewa elimu yote yote kabisa, kwa hiyo anajua kila kitu. Hapana, hatufahamu kila kitu, hujui kila kitu. Kwa hiyo inabidi ujifunze kwa wengine. Achana na ile mindset ya Messianic Complex, kudhania kwamba unajua kila kitu. Hapana, hujui kila kitu. Hakuna mwanadamu mmoja anayejua kila kitu. Hapa hayupo. Anayejua kila kitu ni Mungu. Kwa hiyo nimetaka niseme na wewe katika hiyo kona iweze kukusaidia katika maisha yako. Na unapokutana na mtu ambaye amegubikwa na hiyo Messianic Complex, ni ngumu sana kumsaidia. Na watu wa jinsi ile ni mpaka waingie kwenye shida kubwa, yani wakutane na kizingiti kizito, unaelewa bwana, au wapate pigo kubwa, ndipo sasa akili yake inaweza kafunguka namna hii kuanza kusikiliza na watu wengine. Lakini bila hivyo, yani yeye anajiona ni mwokozi, mwokozi wa ulimwengu. Niandikie basi kama unasikia raha. Pepe yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Agaya.